Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidayah, leo napenda kutoa ujumbe mfupi ambayo ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hujibati naru bishahawati wa hujibati ljannatu bilmakarihi, yaani anasema umezungushiwa moto bishahawati, kwa yale mambo yote yenye kutamanisha wa hujibatil janna, na pepo nayo imezungushiwa bilmakarihi, kwa yale mambo yenye kuudhi, yale ambayo kwamba nafsi inachukia, ndiyo mambo ambayo kwamba imezungushiwa pepo. Na kweli ili mtu apate pepo lazima afanye mujahada. Kila jambo linalopelekea kwenye pepo si jambo ambalo kwamba ni zuri, nafsi hailipendi yani. Ili upate pepo uache starehe, uache kuzini, uache kunywa pombe, uache kuchukua vitu vya watu Ili upate pepo uswali swalati subhi na baridi. Ili upate pepo utoe zaka, hali ya kuwa wewe mwenyewe unahitaji, lakini bado kile kitu watakiwa ukitoe. Ili upate pepo ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, ushinde na njaa. Kwa hiyo na jambo la kukaa na njaa ni jambo ambalo nafsi haipendi. Kwa hiyo ili upate pepo utoe mali zako ukahiji milioni 10 na kidogo, na ile hali unazihitaji. Kwa hiyo utaona maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno makubwa sana. Lakini sasa utagundua tena kwamba ili mtu aingie motoni basi afuate matamanio yake, aibe kitu cha mtu, azini mtoto wa mtu au mke wa mtu. Kwa hiyo yale mambo ambayo nafsi inapenda, aburudike kwa kunywa vinywaji hata vilivyo haramu kama vile pombe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ukifanya hivyo moto ni wa bure kabisa. Kwa ndugu zangu, ninachokusudia kwenu ni kwamba tuzifunge nafsi zetu, tufanye yale ambayo nafsi zinachukia ili tuweze kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa machache haya yatosha, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.